Ndugu zangu, habari zenu, I hope mko poa. Huyu dada hapo chini alikuwa amerekodiwa na bebi wake. Hapa anasoma hapo UDSM, alikuwa amerekodiwa na bebi wake, akawa amepostia kwenye mitandao ya kijamii. Sijui unaelewa. Huyo dada jamani, nishaongea mara nyingi kwamba jamani, masuala ya simu kweni makini na hao wanaume mnaopakuka pakuka huko, lakini kilichokuja kuniumiza zaidi, hivi kwa nini wanawake hampendani? Kwa nini wanawake hampendani? Na kwa nini wanaume mnakuwa na tabia hizo? Mimi nataka niongee, acheni kumdhalilisha yule dada, mara sijui anabwawa, mara sijui ana nini, sijui unaweka nyumba unajenga mpaka nani store, sijui unafanya nini. Hivi kwa nini? Kuna mwanamke ambaye ana shimo? Kuna mwanamke ambaye hana? Jamani, acheni kumdhalilisha mwanamke mwenzenu nyie. Kuna mwanamke ambaye ana umbile ndogo, sinafuatana na kitu ambacho anachoenda kuingiziwa. Ni kitu gani? Wewe acheni kumdhalilisha mtoto wa kike. Alafu pale ametoka tu kufanya tendo la ndoa, yule mwanaume akaisogeza simu akaanza kumrekodi karibu kabisa na mrekodi kila kitu. Kuna uke wa mwanamke ambao utishi. Hivi nyie acheni kujifanya kama vile mnamdhalilisha mwanamke mwenzenu wakati nyie wenyewe mnajia. Alafu huyo kaka huyo jamani, huyo kaka huyo ambaye amemfanyia vile yule binti, ni kwa nini? Ni kwa nini watu mnaenda kumrekodi mtoto wa kike? Yaani everybody. Ni aibu. Nyie baada ya kusema mkae sasa muongee, muwe mnaonya hivyo vitu, muwe mna nanga ili watu washindwe kufanya hivyo vitendo, mnakaa mnaanza kusifia, dada yule nakwambia ni shimo la taka, lile shimo, lile dampo, sijui na nini. Wanaume wengine tunapitia shida nini na wewe, nyie acheni kujifanya nyie ni wanaume sijui vipwapwito. Kila kitu, kila mwanamke ana shimo na inafuatana shimo gani? Mwanamke anatoa mtoto jamaa, acheni kuleta maneno maneno hapa. Msimchafue mwanamke wa watu. Msimchafue binti wa watu. Mnakera sana. Mnakera. Baada ya tuone vitu hivi tinani, mnabaki mnamchafua binti wa watu. Ni aibu.